Online TV.
Swala la malezi si kwa mtoto wa kike tu, hata kwa mtoto wa kiume kwa sasa hivi linahitaji kutiliwa mkazo sana kwenye taifa letu. Malezi kwa kweli tunashuhudia mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa watoto. Sasa sisi kama walezi ni lazima turudi kwenye wajibu wetu wa kuwalea watoto. Tusiweze kuwaachia tu walimu mashuleni au tukaacha malezi yakaonekana ni vyombo tu vile vya sheria mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima, pamoja na jitihada kubwa ambazo serikali inafanya, ni lazima wazazi tuweze kurudi kwenye misingi ya malezi na maadili mema kwa watoto wetu. Sisi ndio tuwe kipaumbele, lakini jambo hili kwa kweli linahitaji sana sana kuangaliwa na kusisitizwa, kwa sababu mmomonyoko wa maadili ndani ya taifa letu pia ni mkubwa sana, na wahanga wakubwa ni watoto wote. Na sasa hivi malezi hata kwa watoto wa kiume nayo ni tatizo. Kuna mambo mengi kwenye swala zima la malezi. Kwa hiyo tuangalie tunapokwenda kumsapoti mtoto wa kike, pia tusiwaache watoto wa kiume. Hii jambo linaenda sambamba ili kuweza kuzalisha kizazi bora ambacho kitakuwa watumishi bora wa taifa hili. Kwa hiyo swala la malezi ni swala mtambuka, na si serikali peke yake kuliachia. Tunatakiwa wazazi, walezi wote kwa kushirikiana na kuona kila mtoto ni mtoto wako, kwa umoja wetu kuliangalia upya na kuona umuhimu sasa wa kufuatilia swala zima la malezi na kuwa na muda na watoto wetu kufuatilia nyendo zao. Shida iliyopo sasa hivi, dunia imebadilika. Utandawazi umekuwa mkubwa, watoto wengi wanajifunza tabia na tamaduni za maeneo mengine nje ya tamaduni zile ambazo kama taifa tumekuwa tukiziamini na tumekuwa tukiziona ni sahihi. Sasa pindi utandawazi unapokuwa, lakini vile vile sasa hivi wazazi wengi wamekuwa wakijishughulisha, muda mwingi wamekuwa wakitumia kwenye shughuli zao za kimaendeleo kutafuta pesa. Tumepunguza sana muda wa kukaa na watoto wetu kujua nini kinawasibu ili kuwasaidia. Kwa hiyo umekuta sasa watoto wengi, asilimia kubwa watoto wanaenda kama hawana guidance, wanaenda kama wanaenda kusaidiwa na. Kwa hiyo hiyo kitu kidogo inatufanya sasa tuje kujua watoto wetu tabia zetu baada ya mambo yameharibika. Kwa hiyo kikubwa tunajua tuna majukumu mengi, lakini wazazi tutenge muda. Kikubwa ni kuongea na watoto wetu, tutenge muda kuongea na watoto wetu, tutenge muda kuwaambia mambo halisi yanayoendelea duniani, kuwaambia ukifanya hivi madhara yake ni hivi, ili tuweze kuwa na kizazi bora cha baadaye. Hali ni mbaya kwenye swala zima la malezi, na hii tusiachie serikali peke yake. Serikali haiwezi, na tabia nyingi mbovu na uovu mwingi kwenye mambo ya maadili yanatoka ndani ya nyumba zetu. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba serikali ije ndani ya majumba yetu kutufanyia hayo mambo. Kwa hiyo ni lazima kwanza sisi kama familia na sisi kama walezi, kina mama kina baba ndani ya familia, tuwe watu mstari wa mbele wa kuhakikisha tunasimamia malezi na maadili kwa watoto wetu. Then nje huko sasa tukienda, tulisi ndani tumefanya jambo. Bila hivyo naona kuna shida kidogo. Kwa hiyo tuendelee kutia hamasa, hata wadau mbalimbali waweze kuwekea mkazo hili, kwa sababu mwandishi, kwa mfano sasa hivi tunaona serikali inatekeleza miradi mingi lakini tunatarajia hawa watoto ambao wanakuwa waje kuwa wasimamizi wa rasilimali za nchi. Sasa ni lazima wakuzwe kwenye maadili na misingi ambayo inatakiwa, ili kesho tuwe na viongozi wengi wazuri ambao wamekuwa kwenye misingi ya maadili ili kuweza kuliendesha taifa hili kwa ustadi. Mimi ni mwakilishi wa Tanzania nzima ya peke yake, na katika jumuiya, kwenye jumuiya ya wazazi kuna majukumu ya msingi ambayo yako pale kwenye kanuni na taratibu za hiyo jumuiya.
Yes.
Kuna kuangalia swala zima la malezi, na nimekuwa mstari wa mbele kabisa katika kusimamia na kulisemea na kuandikia maandishi mbalimbali bungeni kuhusiana na malezi na nini kifanyike, na kuwaomba wadau mbalimbali kwenye swala zima la malezi. Lakini vile vile nimekuwa mstari wa mbele kuhakikisha na wasemea wazee, wazee kwenye vituo vya wazee, lakini vile vile kuongelea mienendo ya tabia, utamaduni wetu na vitu kama hivyo, lakini swala vile vile la elimu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa ni nguzo yangu katika kufanya shughuli zangu mbalimbali. Lakini licha hivyo, nimeweza kutembelea maeneo mbalimbali ya vituo vya wazee, kuona matatizo yao na kutafuta misaada mbalimbali kupeleka huko. Nimejaribu kutembelea kwenye wodi za wazazi na kuwafariji huko na kutafuta wadau kufanya vitu mbalimbali huko. Lakini pia nimetembelea shule za watoto na kuwakaa na mabinti Pia tunayo tatizo la watoto vijijini huko wakiwa na siku zao kupata zile menstruation period zao, hawaendi kabisa mashuleni kutokana na kwamba wanakosa taulo za kike. Hiyo nayo nimeweza kulifanya kwa nafasi yangu na mambo mengine mengi. Kwa hiyo bado tunaendelea, lakini namshukuru Mungu kwamba wananchi wanaelewa. Kikubwa peke yake mtu huwezi, ila wadau mbalimbali sasa tuone tukipata kizazi bora, tukipata jamii ambayo ina maadili bora, ndivyo ambapo chimbuko la kuwa na viongozi bora, kuwa na kina Mama Samia wengi wa kesho bora, tunaweza tukafanya kwa kufanya hivyo. Kwa hiyo niwahimize tu watu tuendelee kutengeneza jamii zetu, huku ndiko kwenye msingi na chachu ya maendeleo. Kwa kweli ziara ya Mheshimiwa Rais mkoani Mbeya imekuwa ni ziara iliyoleta matunda makubwa, si Mbeya peke yake, lakini kwa taifa zima, hususan pale ambapo tunaona mpango uliozinduliwa wa mbolea ya ruzuku ni kilio kikubwa. Mbolea ilikuwa ni kilio kikubwa sana cha wakulima wa taifa hili, si Mbeya tu, maeneo yote ambao wanafanya shughuli za kilimo. Sasa kwa mpango huu ambao wameuzindua, kiukweli ni ukombozi mkubwa kwa sisi wakulima. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyofanya, lakini hawakuishia hapo tu. Pia Mbeya kupitia maonyesho yale ya Nane Nane waliweza kuzindua mradi ulizinduliwa na Waziri Mkuu, mradi ule wa block farming, ambapo sasa vijana wa nchi nzima wameanza kwa mikoa miwili, Dodoma na Mbeya. Na Mbeya tumepata bahati hiyo kwa wilaya ya Chunya kwamba serikali inaenda kutengeneza maeneo kuwapatia vijana hati na watu wanaenda kuenda kulima pale wakipatiwa ushauri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiukweli tunaona kuna mapinduzi makubwa kwenye kilimo, na kiukweli ziara ya Mheshimiwa Rais imetubariki sana, si Mbeya peke yake bali ni taifa zima. Kwa hiyo tunajivunia kwenye hilo na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Kazi anafanya ni nzuri na ni njema na watu wamefurahia sana. Mheshimiwa Rais ndani ya kipindi chake hili nadhani miezi 17 sasa kafanya mambo mengi, mambo mengi makubwa. Mambo mengi makubwa amefanya na anaendelea kujitahidi kwa kweli, anafanya vitu vingi vikubwa ambavyo vinaonekana. Tumeona kwamba mimi nilikuwa natembea huko vijijini, kuna baadhi ya maeneo haya madarasa watu wanaenda hadi kupiga picha pale wakifunga ndoa, kama wengine huko vijijini ambapo wanaenda wanapiga kwenye garden, watu wanaenda kwenye yale madarasa yale ya fedha za Uviko kwenda kupiga picha. Kwa kweli tunampongeza. Tunaona kila maeneo ya nchi hii hakuna kata ambayo hakuna mradi unaendelea kule. Unaona kuna miradi mingi inaendelea, lakini bado miradi mikubwa inaendelea. Kwa hiyo kikubwa wa Tanzania tumsupport Mheshimiwa Rais, anayo nia njema ya kuliongoza taifa hili na anafanya kazi nzuri, anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kikubwa tuziseme zile kazi anazozifanya, wananchi wazijue, lakini vile vile sisi wananchi tunayo jukumu kubwa la kuhakikisha miradi hii ambayo inafanywa na kodi za wananchi, tuendelee kuitunza miradi hii ili iendelee kusaidia vizazi na vizazi. Hiyo ndio kubwa, lakini Mheshimiwa Rais ana juhudi kubwa na anafanya kazi, na huwa anapenda kusikiliza ile hotuba yake, alisema yeye mheshimiwa halali halali. Sasa hao wengine wasaidizi wanapata mkate wa kulala. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba kama kiongozi wetu anataka wasaidizi wake na sisi wawakilishi wananchi tufanye kazi usiku na mchana. Kwa hiyo ndicho tunachokifanya. Na kwa kweli tumepoteza miongoni mwa miamba ya siasa. Nimekuwa nikifuatilia hotuba zake. Aliweza kutikisa sana mwaka 95 alipojiondoa kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo MREMA ni kiongozi ndani ya taifa hili, amefanya mambo mengi makubwa, ameleta chachu kwenye siasa za upinzani. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye kwanza alikuwa mkweli, alikuwa anasimamia anachokiamini. Kwa hiyo na mimi nichukue fursa hii kutoa pole kwa familia yake kwa kuondokewa na kiongozi huyu ambaye alitumikia vizuri sana taifa letu na alileta hamasa na alileta chachu ya siasa za upinzani ndani ya taifa letu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.